Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu wenye silaha wanaodaiwa kuwa ni wanamgambo wa kundi la Codeco wametekeleza shambulio lililogharimu maisha ya watu kadhaa katika eneo la Djugu katika mkoa wa Ituri, mashariki kaskazini mwa taifa la DRC. Shambulio hilo limetokea usiku wa tarehe 21 kuamkia 22 katika mwezi huu wa Novemba. Vyanzo kadhaa vinataja vifo vya watu kuanzia 12 hadi zaidi ya 30 miongoni mwa raia wa huko katika eneo la Drodro, kijiji cha Lagu na vijiji vingine jirani. Kambi ya wakimbizi wa ndani pia imeripotiwa kushambuliwa. Shambulio hilo lililodumu kwa saa kadhaa, wanamgambo hao waliingia katika kambi ya wakimbizi inayosimamiwa na shirika la kihisani la Caritas, wakachoma moto makazi na kuua watu kadhaa. Kwa mujibu wa msimamizi wa kambi hiyo, miili 18 imepatikana. Jeshi limebainisha kuwa raia 12 wameuawa na washambuliaji 9 kuangamizwa. Watu wengine pia wameripotiwa kuuawa na vyanzo vya habari vingine katika eneo hilo ambavyo vinataja karibu watu 30 wameuawa, tofauti na hao 12 ambao wanatangazwa. Miili kadhaa pia imepatikana katika vijiji jirani. Zoezi la kutafuta miili lilikuwa bado linaendelea siku ya jana usiku licha ya ukosefu wa usalama, baada ya jeshi la serikali FARDC na wanajeshi wa MONUSCO kuingilia kati, barabara ikafunguliwa kuruhusu raia kufika katika eneo la Roe, eneo ambako kuna kituo cha muda cha tume ya Umoja wa Mataifa. Maelfu ya raia wamesindikizwa na walinda amani hao katika umbali wa zaidi ya kilomita 10. Kwa mujibu wa MONUSCO, zaidi ya watu 16,000 waliokimbia makazi yao wamekusanywa karibu na ngome ya walinda amani. Jumatatu ya wiki hii, walinda amani wengi pia wametumwa katika eneo hilo. Katika taifa la Uganda, wahubiri wengine wawili wa dini ya Kiislamu wamekamatwa kwa madai ya kuhusishwa na mashambulizi mawili ya bomu yaliyotokea katika wiki iliyopita katika mji wa Kampala. Idadi ya watu waliokamatwa na maafisa wa usalama mpaka sasa imefikia 108. Waliokamatwa ni Sheikh Swaib Seguja na Sheikh Mohammed Semwanga, wote kutoka wilaya ya Luwero ambayo iko kilomita 64 kaskazini mwa Kampala. Kukamatwa na kuuawa kwa washukiwa hasa kutoka katika dini ya Kiislamu kumeleta malalamiko kutoka katika uongozi wa Kiislamu katika taifa la Uganda. Bungeni, upinzani umependekeza mazungumzo ya amani kati ya serikali na kundi la waasi la ADF. Katika hotuba yake ya siku ya Jumamosi, rais wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni amewashauri waasi wa ADF na wale waliohusika na mashambulizi ya bomu kujisalimisha au wafuatiliwe ndani na nje ya Uganda. Watu zaidi ya 10 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya moto kuibuka ndani ya basi Bulgaria. Tukio hilo limetokea majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Bulgaria karibu na kijiji cha Bosniak, na hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo imenukuliwa na shirika la habari la BTA. Watoto walikuwa ni miongoni mwa waathiriwa wa mkasa huo. Afisa wa wizara Nikolai Nikolov ameiambia televisheni binafsi ya BTV kuwa watu 7 wamefanikiwa kuokolewa. Basi hilo linaloaminiwa kuwa lilikuwa linasafiri kutoka Uturuki kuelekea maeneo ya Macedonia Magharibi, eneo lililozingirwa mahali ambapo ajali hiyo imetokea kwa sasa, limefungwa kwa ajili ya uchunguzi wa mkasa huo. Waziri Mkuu wa Macedonia Kaskazini Bwana Zoran Zaev tayari amewasiliana na mwenzake wa Bulgaria kujadili tukio hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha BTV. Tume ya Haki za Binadamu nchini Afrika Kusini imeibua wasiwasi kuhusu ujumbe wa mtandao wa kijamii unaohusisha raia wa kigeni na vifo vya watoto watano baada ya kudaiwa kula tambi. Tume ya Haki za Binadamu ya Afrika Kusini SAHRC imebainisha kuwa baadhi ya ujumbe uliokuwa ukidai kwamba huenda raia wa kigeni wameharibu bidhaa maarufu ya chakula kwa watoto na kuutaka umma kutoeneza habari za kughushi kuhusiana na matukio hayo. Imesema kuwa mamlaka za afya na polisi bado zinachunguza swala hilo na hakuna ushahidi wowote wa kupendekeza uwezekano wa kuchezewa ama uhusiano wowote na biashara zinazomilikiwa na wageni. Taarifa hiyo imesema kwamba vifo vya kutisha kuwa ni matokeo ya kulipiza kisasi kwa raia wa kigeni na kwamba hayana msingi wowote. Ndugu wawili wameripotiwa kufariki hivi karibuni katika jimbo la Limpopo baada ya kula tambi, huku watoto wengine watatu wakifariki huko Eastern Cape. SAHRC inasema mamlaka za afya zimezingatia kurejesha bidhaa zinazohusika iwapo ushahidi unaonyesha kuwa hili linahitajika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema sasa atawaongoza wanajeshi wake katika uwanja wa vita huku mzozo wa mwaka mzima ukikaribia katika mji mkuu wa Addis Ababa. Akinukuliwa amesema kwamba kuanzia kesho tutakwenda mbele ili kuongoza vikosi vya ulinzi wale wanaotaka kuwa miongoni mwa wazawa wa Ethiopia ambao wanatafsiriwa na historia. Amewasisitiza kuwa wainuke kwa ajili ya nchi yao na kwamba wakutane katika mapambano. Hatua hii inakuja mara baada ya kamati kuu ya chama tawala cha Prosperity kukutana siku ya Jumatatu kujadili vita hivyo. Waziri wa ulinzi ameviambia vyombo vya habari vya ndani baada ya mkutano huo kwamba vikosi vya usalama vitaanza hatua tofauti kuhusu mzozo huo. Tangu Novemba mwaka jana, serikali na vikosi vya waasi vya Tigray People's Liberation Front, yani TPLF, vimekuwa vikishiriki katika vita vilivyoanzia katika eneo la Tigray na kuenea katika mikoa jirani ya Amhara na Afar. Wajumbe maalum wa Umoja wa Afrika na Marekani wamekuwa wakijaribu kusuluhisha mzozo katika siku za hivi karibuni, lakini wapi, kumekuwa na mafanikio madogo hasa. Mzozo huo unaosababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni ya watu wamelazimika kuondoka makwao na mamia ya maelfu wengine wanakabiliwa na baa la njaa. Serikali ya kivuli nchini Myanmar inasema imechangisha dola milioni 6.3 katika siku ya ufunguzi wa kuanzisha mazungumzo ya hati ya dhamana zake, hatua kubwa ambayo inalenga kupata fedha za kusimamia harakati zake za mapinduzi ya kuondoa madarakani utawala wa kijeshi uliokaa kwa mabavu madarakani. Serikali hiyo ya umoja wa kitaifa ambayo inaundwa na muungano wa makundi ya kupigania demokrasia nchini humo, makundi ya wanamgambo ya makabila walio wachache pamoja na watiifu wa serikali ya kiraia iliyoondolewa kwa nguvu madarakani, imesema hati hizo za dhamana ziliuzwa siku ya Jumatatu hasa kwa raia wa Myanmar wanaoishi nje ya taifa hilo. Serikali hiyo inalenga kupata bilioni 1 kupata hati za dhamana hizo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezipongeza juhudi za makubaliano ya amani ya Colombia katika mkesha wa siku ya kumbukumbu ya miaka 5 tangu alipofikiwa makubaliano hayo ya kihistoria yaliyomaliza vita vya takriban miongo 6. Guterres ambaye amewasili Colombia siku ya Jumatatu usiku amesema nchi hiyo imeonyesha mfano muhimu wa kukubali amani katika ulimwengu ambao kwa bahati mbaya unakabiliwa na migogoro mingi. Na siku ya Jumatano, Colombia inaadhimisha miaka 5 tangu ilipofikiwa makubaliano ya amani kati ya serikali na wapiganaji wa msituni wa kundi la FARC baada ya miongo kadhaa ya mgogoro uliosababisha maelfu ya watu kuuawa kila mwaka. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres anakwenda kaskazini magharibi mwa mkoa wa Antioquia na kutembelea eneo ambako walikokuwa waasi wa FARC wanapewa mafunzo na kujumuishwa katika maisha ya kawaida. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.